Kwa majina naitwa Fabian Melkiad Fabian, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kampala. Yeah. Mimi kama mwanafunzi nilitamani sana niishi maisha fulani ambayo kidogo ni mazuri, kwa sababu pale chuoni unajua, kwa sababu nilikuwa mwanafunzi, nilikuwa miongoni mwa wanafunzi ambao nilikuwa sina mkopo. Kwa hiyo nilikuwa na mahitaji mengi mimi kama mimi binafsi ambayo nani hayo mahitaji yote nikisema labda nyumbani nisaidiwe hayawezi yote yakawa affordable. Kwa hiyo nikawa natafuta kitu ambacho labda naweza nikafanya extra ambacho kinaweza kikaniingizia hata shilingi 100 kwa siku, ili nikipiga mahesabu angalau hata kwa wiki niwe na pesa kidogo ambayo sana mimi nikaonekana sawa na wale wenzangu ambao wana mkopo. Mwezi wa nane nahisi kwa likizo mwezi wa nane. Nikasema sasa da, siwezi nikaishi tena maisha niliyokuwa naishi magumu mwanzo. Nikajaribu kuzunguka sokoni kuangalia kitu gani kinatembea sana. Nikatumiwa nauli nyumbani. Mimi naishi mkoani, mimi nimetokea mkoani. Ile nauli niliyopata nikasema hii nauli itabidi nifanyie kitu, angalau nipate kitu ambacho nikakifanya kwa muda huu, nikapata kiasi kichache cha fedha. Nikaingia nikaenda Maputo, Kariakoo Maputo. Nikanunua vitunguu saumu pale. Nikaenda kuviuza soko la Ilala pale Boma. Soko la Ilala nikawa nauza vitunguu. Sasa kwa sababu kabla ya kuuza vitunguu nikafanya research kidogo kwamba ni kwa muda gani vitunguu vinatoka sana, ni kwa muda gani naweza nikaviuza nikapata kipato. Ikaonekana kwamba ratiba za pale ni saa 12 asubuhi, around saa 12 mpaka saa 5 ndio biashara huwa zinafanyika na ndio zinakuwa moto. Na mimi ninakokaa ni mbali na pale. Ikabidi niwe natoka saa 11 nawahi pale saa 12 ndio biashara inakuwa moto. Of course mzigo ulikuwa unatoka na nikawa napata pesa, lakini ilikuwa inanitesa kwa sababu nilikuwa nafanya mwenyewe, kupiga kelele, oh bei bei bei, si unajua. Ikawa inanichosha. Nifikiria nikasema sasa hapa ni kazi gani ambayo nikaifanya nika working smart kuliko ku work hard. Nikasema sasa nimesoma, nikawa ngoja. Nikawa nawasiliana na rafiki yangu ambaye nimesoma naye O level kuanzia form 1 mpaka form 4, anaitwa Amedeus. Nikawa nawasiliana naye. Nikamwambia hivi Ahmed, mbona siku hizi naona kuna something kinachange, kuna vitu vinabadilika, ni kitu gani unafanya? Akaniambia I say, naomba nitafute nani siku na nitafute siku ambayo na muda afu tuje tuongee nikuonyeshe ni kitu gani mimi nafanya. Nikamtafuta, akanielekeza, ndo akanileta rasmi kwenye mkutano kama huu ambao kwa mtu mgeni ambaye leo umekuja kwa mara yako ya kwanza, mimi nilikuwa kama wewe, nililetwa hivyo hivyo. Kasikiliza pointi moja tu ambayo ilinivutia kwenye biashara, niliambiwa kwamba unaweza ukafanya at part time, unaweza ukafanya kwa muda wako wa ziada bila kuathiri ratiba zako zingine. Nikasema ah, hii kitu kumbe naweza nikafanya. Baada ya kuendelea kusikiliza tena, kuna pointi ya pili tena nikaipata, nikaambiwa kwamba kwenye biashara hii unaweza kutengeneza kipato ambacho yani mtu aweza kukupangia, yani wewe mwenyewe ndio unapanga kwamba nitengeneze mwezi huu labda nitengeneze kiasi gani cha fedha. Nikasema ah, natakiwa nifanye hiki kitu. Sikuwa na mtaji hata na hivyo, sikuwa na mtaji, sikuwa na hela yoyote kwa muda huo. Kumbuka kwamba biashara nilikuwa nafanya mwanzo, lakini biashara nilikuwa nafanya tu kwa muda wa likizo, alafu ilikuwa inanicost mimi, nilikuwa yani lazima niwepo pale ndio ifanyike, nisipokuwepo haifanyiki biashara. Nikasema ah, hii itanifaa. Nilisikia ilikuwa around mwezi wa 10, mwezi wa 11. Nilikuwa sina hela yoyote muda huo. Nikawa nakuja kujifunza, nikawa nakuja kujifunza, muda mwingine nilikuwa nakosa hata nauli ya kuja hapa. Nikaona ah, ngoja nije tu. Nikawa nakuja nikajifunza, nikaja nikaanza biashara rasmi mwezi wa pili. Mwezi wa pili. Kama wiki tatu, wiki nne zilizopita. Ila kumbuka nimeanza kuja toka mwezi wa 10. Mwaka jana nilikuwa nakuja tu, nakuja, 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 nakuja. Nikakopa hela kitu kama 100,000, nikakopa, nikalipia. Nikaendelea tena nikakopa 60,000 nikapata, nikalipia. Kuna siku tena nikakutana na brother yangu mmoja. Katika kuongea naye kusalimiana akanipa 20,000 nikalipia. Ikawa imefikia kitu kama 180,000. Hivyo hivyo tena ikafika siku tena nikapata hela kidogo nikachangia, nikalipia. Ikafika kama kitu kama 300,000 na hapo hapo ndo siku rasmi nikaanza biashara. Nikaona kama nimetoa mzigo mmoja mkubwa, yani wa jina langu tu kuingia tu kwenye system ya biashara. Hapo nikaona sasa na
Power.
Kwa hiyo nikaanza Sasa kitu ambacho kingine kinanifurahisha zaidi, yani mpaka sasa hivi sitaki kuondoka hapa, yani kitegemea, yani natamani hata yani niwe na, yani sielewi, yani nashindwa nitoe vipi yani. Viongozi wangu ambao walinishirikisha kwenye biashara, yani wako pamoja na mimi, wananielekeza ni kipi cha kufanya, kipi cha kufanya ni niweze kufanikiwa na mimi niweze kupush mzigo. Ogopa biashara ambayo yani unafanya na mtu anafanya biashara hiyo hiyo anakufundisha wewe upate nini, anakufundisha mbinu wewe upate kipato, yani na wewe upate utengeneze pesa. Sijui kuna biashara nyingine tofauti, yani mtu eti anakufundisha wewe utengeneze pesa kama anatengeneza. Ni wachache sana ambao wanafanikiwa afa anakuambia njia alizopita ni hizi hizi na akafanya hivi, yani honestly ni wachache. Lakini huku mimi nilielekezwa nikafanya, lakini nilivyofanya, yani siku ya kwanza kufanya nilivyokuwa na nani, yale yote nilioelekezwa nilivyokuwa nafanya, nikaja nikafanya biashara, nikafanyia nje ya nchi, sikufanyia hapa, nikafanyia biashara Canada.
Wow.
Na hapo ndo nikasema now this is international. Nikaendelea na biashara. Of course mzigo ukaenda ukafika Ilawi, nikatumwa, nikatoka kwenye Nova nikaenda assistant supervisor. Kwa mzigo tu nikaenda. Nikaendelea kufanya biashara. Sasa wakati naendelea kufanya biashara kwa zile wiki 2 hadi 3 pale, nikaanza kubadilika kimuonekano kwanza. Cha kwanza nikabadilika, nauli zikawa zinisumbui. Baadaye nikaona hiki kitu ni kizuri, siwezi tu nikakaa kimya mwenyewe, niweze kushare, labda kuna wahanga wenzangu wapo. Nikajaribu ku address kwa marafiki zangu, nikaambia kuna hiki kitu kipo 1 2 3, hebu tuende mkasikilize, kama utaona utaweza utafanya. Nachomshukuru Mungu kwa wote niliwaambia, kwa wale niliwaambia watu kama watatu, wote wameshaanza biashara. Wameshaanza biashara sasa hivi. Na kitu kingine ambacho labda kimebadilika sana kwa maisha yangu, imebadilika yani kimtazamo, nimebadilika sana. Yani nimepata shule moja kubwa. Na kwa sasa hivi ninapomaliza chuo, yani sitegemei tena kusema eti natembea na vyeti au nini. Hapana, hivyo vitu nishavisahau sasa hivi. Sasa hivi yani sasa hivi kitu ambacho kiko kichwani, siku na graduate najizawadia mwenyewe gari. Yani na ambacho kinanifurahisha zaidi, ambacho kinanipa furaha, tarehe kama 15 napata bonus yangu ya kwanza. Kwa hiyo mtu ambaye wewe uko hapa, yani naomba, sijui like, yani naomba popote, yani popote unapoenda, yani sijui, yani nashindwa nitamkie ni jinsi gani. Yani naomba kama ni mtaji hamna, naomba tu kautafute. Yani naomba tu kautafute, afu vitu vingine utajifunza huko. Wewe tafuta tu mtaji kwanza. Yani hakikisha jina lako liingie tu kwenye system kwanza, vitu vingine utajifunza hapo.
Yes.